Baba, simama na huyu baba, ukamtetee, ukamponye, ukamfungue kwa mamlaka jina la Yesu, na nguvu ya mamlaka ikamwatamie ndani yake, ukamwondolee vifungo, mateso, roho ya mashambulizi ikapate kumuonekania, ikapate kuvunjika, kila madhabahu za giza zisiwepo katikati yake, katika jina la Yesu. Unajishughulisha na nini?
Mimi nafanya kibarua Muhimbili. Kibarua Muhimbili.
Unafanya kibarua Muhimbili.
Muhimbili, Muhimbili.
Naona kuna mtu ameshika fagio kama anafanya usafi.
Ni mimi nafanya kazi ya usafi Muhimbili.
Eh? Eh?
Nafanya kazi ya usafi Muhimbili.
Yaani hawa mimi kanisa tayari lishakuwa hili. Yaani lishakuwa makofi kupiga kama wanarogwa. Yaani atakuja mtumishi hapa mwenye matusi awatukane ili aweke akili sawa. Kanisa la kinabii aliwaji na mwingine anajua lakini anashangaa, nipige ya nini? Yaani kashadharau, yaani kashazoea yani. Baba anamzungumza lakini naona amekamata kama anafanya usafi.
Ni kweli.
Lakini mbona naona kile unachokifanya kifanikiwi?
Ni kweli kila ninachokifanya sikifanikiwi na nina matatizo makubwa sana na familia yangu.
Mke wako yuko wapi?
Mke wangu yuko Mbezi.
Yuko Mbezi.
Yuko Mbezi na nimetengana
Mmetengana vyumba, mmegawana vyumba.
vyumba kwa muda wa miaka miwili na nusu sasa hivi.
Mpaka sasa hivi.
Mpaka sasa hivi. Na kisa cha kutengana wako kwa mama yao.
Yaani nyumba ni lakini huku
Watoto wamenitenga.
watoto wamekutenga.
Wamenitenga, wanasii na mama yao.
Lakini mzee, familia ya mkeo iko wapi?
Familia ya mke wangu iko hapa hapa mjini.
Iko hapa hapa mjini. Kuna siri gani? Kwa sababu mkeo kuna mahali anapokea nguvu.
Sawa.
Si umeelewa?
Ndio.
Kuna nguvu anaipokea ya maneno mahali.
Sawa.
Na wanasema wewe hapo hakuna kufanyaje kuondoka.
Sawa.
Na tena sio miaka miwili ninayo na nusu unayoiongelea wewe.
Sawa.
Ninaona hii kesi iko nyuma takriban miaka hata minne.
Ni kweli.
Takriban miaka minne.
Ni kweli miaka miwili, hii miaka miwili na nusu ni ya kutengana vyumba.
Vyumba miaka miwili, lakini problem naona miaka takriban minne nyuma.
Vyumba. Miaka 4. Na ugomvi huu umekwenda mpaka familia ya upande wa kwao.
Yes.
Wakawa wameegamia upande wa mke wangu.
Kwa mke wako.
Kwa mke wangu, lakini kwa sababu wanachokitaka kukifanya ni kutaka kuyabaka mamlaka yangu mimi kama mwanamume.
Kama yani wewe ni kichwa cha familia, lakini usiwe na mamlaka katika familia yako.
Nisiwe na mamlaka yake.
Mama, mnaozesha watoto wenu? Yaani afio iko nyingi sana. Iko nyingi sana familia. Yaani wewe umeozesha mtoto wako lakini bado unafuatilia familia. Mtoto wako ukiozesha na familia yake, anaanzisha familia yake. Hata mama yake, yani huyu hata familia yake ili haitakiwi iruhusiwe kuingia kwenye familia yake. Yaani mke na mume wakishakutana, yani wanatengeneza familia yao wao. Sasa mnaona baba anapambana sana ya mkeo.
Yaani hawataki mahusiano mazuri mimi na mke wangu. Na wanachotaka ni kutaka kuvuruga tu.
Sasa nikwambie kitu kimoja.
Ndio.
Sasa kama umetuma kuvuruga wewe, ili kile ulichokipata wewe na mke wako ukimbie ukiache, sasa watakimbia wao, watakiacha. Haiwezekani mambo magumu mmeyapitia huko nyuma. Mungu amebariki kitu kidogo mnacho mkononi. Yaani mwanamke anabadilika, anakuwa sio yeye tena. Huyu baba anavumilia mengi mengi sana. Hata tabia ya mke wake akifuatilia kichwani inamuumiza akili. Hata kama mmetengana vyumba, lakini kuna mambo kama baba inakuuma, huna power.
Ya uzazi, power ya baba kwenye familia haipo.
Ni kweli, ni kweli.
Mungu anasema aishivyo na kwenda kumrudishia mamlaka yake katika jina la Yesu. Sijaona watu walionyanyuka hapa. Nyinyi mna mazoea nyinyi. Nyinyi mna mazoea nyinyi. Mnatakiwa muangalie hata makanisa mengine ya kinabii yanavyoendelea. Si wakatazi, chukueni hata TV muwe mnaangalia. Hata kama mjui lugha, angalieni Nigeria huko South Africa, angalieni ndio mbadilike. Manake tukiwalea hivi hivi, tukiwa hatuwafundishi nyinyi. Ingilieni huko wengine wale waliotangulia kina TB Joshua. Akiongea jambo baba analiongelea uzito. Manake haponi huyu, kuna mwingine ana shida zaidi ya huyu baba anaipona. Sasa tatizo nyinyi mnaishi yale maisha. Huwezi ukafunguliwa, never. Mungu hayuko hivyo. Kuna kitu unatakiwa ujifunze kwa waliokutangulia. Mimi nipo nahubiri, lakini huwa na discipline sana kuwafuatilia wale walionitangulia, kwamba walisimama hivi na mimi nisimame hivi, nikiteleza hapa nitadondoka. Wana maonyo haya, nisifanye 1 2 3. Unajua huduma ya kinabii zaidi ya mwanajeshi. Nabii zaidi ya mwanajeshi. Si umeelewa? Mwanajeshi anaenda kupambana vita kwa ajili ya kuangusha jeshi moja arudi kambini. Mimi hapa watu nilio hapa takriban 200, kila mtu ana shida yake. Yaani upande wako, yaani jeshi lako wewe napambana nalo mimi baadaye. Jiulize hivyo vita vilivyokuwepo. Kwa hiyo haya ni mambo ya ulimwengu wa roho. Kwa hiyo mimi nikifanya mistake moja nimedondoka. Kwa hiyo mimi ninaangalia waliotutangulia kwenye imani walifanyaje? Walisimamaje? Hakuna anayekuwa peke yake, no, lazima uwe na watu unaojifunza. Mimi lazima niongee ukweli. Mimi nilikuwa nafuatilia sana TB Joshua, mpaka leo namfuatilia sana yule mzee. Hata kama amefariki, lakini maneno yake ya hekima na nguvu bado ninayanyonya. Kwa mnatakiwa kuna vitu vingine hata mwenyewe muangalie namna ya kupokea kitu. Yaani huyu baba anaombewa yeye hapa, lakini inaweza kuwa yeye yuko hapa, kuna watu takriban 6 wana shida zaidi ya kwake yeye. Mwingine sio mwanaume bali ni mwanamke yuko hapa, lakini familia ya mume wake haimtaki kwenye ile mali, inahitaji kumuondoa. Lakini huyu baba anapofunguliwa na wewe unafunguliwa, pokea hiyo neema katika jina la Yesu. Ndivyo neema ya Mungu ilivyo nyinyi. Lazima niwafundishe. Sema amina. Haiwezekani. Namuona baba ni muda mrefu anapambana sana. Alikuwa anapenda sana mke wake. Anapenda familia. Na naona alikuwa anapenda familia ya mke wake kuliko hata familia yake. Kusaidia nini na nini. Kateleza tu. Shida zikaanza. Matusi mengi. Wanaume kwa nini tunawahi kufa? Tuna mengi yako wapi? Kifuani. Unajua mwanaume sio kuongea. Yaani mwanaume anaweza akatoka na kwambia kaenda bafuni analia yeye we, akishatoka hapo anacheka kama sio yeye. Kwa sababu kuna mengi anabeba moyoni. Huyu baba ana mengi anabeba moyoni. Haiwezekani mke wako uko naye miaka 2 mmetengana vyumba, alafu watoto washajazwa sumu, wamuone baba ni mbaya. Anafanya kazi, mateso, pambana, damka, toka hivi, usiku wa manane, pambana hivi na hivi. Mwisho wa siku narudi nyumbani hakuna faraja. Nakutana na kisanga kizito. Sema fyako huyu mzee ataishi maisha marefu? Hakuna. Maana atakaa nao ndani anatengeneza nini? Sumu. Sumu sio kunywa. Sumu ni jila inakaa ndani. Mwisho wa siku mtu anagugumia na kufa na pressure sio ya kurogwa, bali na maumivu ndani ya moyo. Lakini Mungu anasema kuna shida iko ndani yake. Mungu ananiambia narudisha mamlaka yake katika jina la Yesu.
Amina. Na
Narudisha mamlaka yako mzee.
amina. Na hata hivyo alinitamkiwa na huyu mke wangu aliniambia, wewe sijui kama utafanikiwa kwenye maisha yako, na kokote utakapokwenda uwe unuke kama mavi. Nikamwambia mimi na kwenye familia
No.
Esther, hapana, simjui,
Namuona Esther. Namuona Esther. Yuko pamoja na mwanamke mweupe, sio mweupe, ana maji ya kunde kidogo, ni mnene kidogo, alafu kama amenyoa panki hivi. Kuna maneno wanayazungumza.
simjui.
Namuona mtu Esther, lakini namuona yuko na mama mwingine, ni mnene wa makamo, Ana mwili wa kawaida, sio mwembamba, ni mwili wa kawaida.
Ndio.
Ana rangi maji ya kunde, kama ananyoa panki anaziachilia hizi nywele.
Kwa kuwa mimi mara nyingi sana kulingana na mazingira ya nyumbani huwa sina muda wa kukaa.
Huna muda wa kukaa.
Muda wa kukaa sina, na inawezekana mtu akatoka hapo akaenda safari zake na akija mimi simuulizi. Mimi nikifika naingia ndani mradi kwa mimi na amani.
Mkeo anakunywa?
Hanywi.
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 Hanywi. Sasa unataka urudi nyumbani umkute mkeo ana hali gani? Niambie wewe. Upo kwenye kanisa la nabii. Usilete huruma. Usilete huruma. Mungu hataki mtu mwenye huruma.
Nimkute yuko nimkute kwa hali yoyote ile.
Umkute kwenye hali yoyote ile. Mimi nahitaji nikusaidie.
Ndio.
Kabla ya mambo yote, nahitaji nirudishe mamlaka yako. Kinywa chako kizungumza kisikike.
Sawa. Sawa.
Kwa sababu walichofunga si kitu chochote, bali wamefunga mamlaka. Na anakwambia mke wake mwenyewe alimtamkia kwamba kila utakapotembea unuke kama mama. Hilo sio neno tu lililokuja, bali limeambatana na nguvu. Ndio maana naambiwa hivi, mamlaka hayapo katika neno, bali yapo katika nini? Nguvu. Neno linatamkwa. Kama neno linalotamkwa yule anayotamka hana nguvu, linakuwa ni upepo. Lakini ukiona neno litamka lina nguvu, ujue kuna madhabahu iko katikati yake. Ndio maana ninamuona mke wake kuna maneno mengi anayatoa kwao. Sema amina. Huyu baba maisha yake hayumbe. Mimi nasema hivi, Mungu anabadilisha mtu ndani ya sekunde. Wanaume wako katika familia na kinywa chako utapokizungumza kikasikike na kikaogopeke kwa mamlaka ya jina la Yesu. Rikashakaremo riamasakandaramamasia rikarabobo seneremasia karabashandarama rimosi karababa. Na piga na tengua kinywa kilichonenewa juu yako kwamba kila mahali utakapotembea ukateseke. Nafuta kumbukumbu ya giza, naandika kumbukumbu mpya ya nuru katikati yako kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo aliye hai. Kinywa chako kila utakachokiongea kikawe na nguvu na pumzi ya uhai katika jina la Yesu. Watoto wako fikra zao ninazifungua wakujue kama baba, na kinywa chako kikawe na mamlaka katika jina la Yesu. Amen. Naomba mikono yako. Kinga mikono yako. Rudi kwa nyuma. Sugua mikono yako. Ninakutakasa. Ninakutakasa. Mabega yako ninarudisha heshima yao katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Hatua ya miguu yako ikawe na mamlaka, kichwa chako kikawe na nguvu. Kila chochote utakachokinena kupitia kinywa chako kikawe na power ya kusikilizwa kuanzia sasa katika jina la Yesu. Na maadui zako nafuta furaha katikati yao, naweka mtafaruku mkubwa ndani ya familia yao, mkubwa ndani ya familia yao. Naweka roho ya kugombanisha wagombane wao kwa wao katika jina la Yesu. Somebody say fire. Nuru ikuangazie baba. Nenda kakae. Sema amina. Sema amina. Kila mtu.